Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Akafika mara nampenda maana alikuwa shujaa. Akasema bado nitamtegemea Mungu wa international.
Amina.
Hata niacha.
Amen.
Ananiambia nimeenda kupima nimeambiwa hivi. Naomba tufute tunaomba, naenda naambiwa hamna kushonewa. Ilikuwa shonewa kizazi yake bed rest kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 9. Akaniambia mtumishi inakuwaje? Tukalia tukaomba. Watenda kazi tukabeba mbesi. Fika mahali unamwachia mwana, sasa imefika mahali baba. Nilicho nacho ni hichi. Mimi bora nikafe. Wezesha ni mahali pa urahisi pagumu. Anakuja hapa anahudhuria tuna wakasema huyu mtu mbebeni kama mbesi. Sasa amefika mahali pa kukata tamaa, anaona kuishindwa. Tuliomba, tulilia, tukajigawa makusanyiko ya maombi, tukamwambia Mungu fanya, usituaibishe. Tukamwambia ifike mahali basi heshima itokee. Mpe mtoto. Akasema mtumishi, natamani Mungu na mimi aniite mama, na mimi niitwe mama. Akabeba, akabeba. Naelezea hivyo kwa sababu kuna mambo hawezi kusema. Haleluya. Mafuno yanatoka na mtoto. Tukigeuka vya mtoto, tunamwambia usife moyo. Ipo siku Mungu atakupa mtoto. Ipo siku Mungu atakupa mtoto. Na Mungu akasema siku ya siku akasema atapata mtoto mwanamume na jina lake litaitwa Nathani, litatokea madhabahuni.
Amina. Amen.
Haleluya. Na wakati anaambiwa hategemea ajua hata nini amebeba.
Amen.
Ndivyo Mungu amesema. Na jina lipo limehifadhiwa.
Amina. Amen.
Majira alipofika, tukisema watendakazi hapa tushuhudie. Tumwache tu yakae tushuhudie. Kila mtu ana jambo la kusema. Kila mtu ana jambo la kusema. Na hakuwahi kumwacha Mungu. Hakuwahi kwenda kwa mganga. Hakuwahi kutumia irizi. Hakuwahi kumtukana Mungu. Hakuwahi kumbeza Mungu.
Kabisa.
Alinyenyekea akamwambia Mungu, najua iko siku na mimi nitaitwa mama. Kafika mahali amebeba mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, inaendelea. Kaniambia mtumishi, kila saa naangalia na mimi na tumbo. Kweli na mimi ninalo. Na mimi nimebeba. Kaambia wewe Mungu akifanya amefanya. Maadui waliokuwa akimbeza alafu wanamzieka wanamwambia sasa hivi una watoto wangapi sasa hivi? Ogopa unapita kwenye changamoto. Alafu mtu anakuambia una watoto wangapi sasa hivi? Mbona watoto wako hawaonekani? Unaitwa mama nani? Na ana mtoto ndo ametoka kutoa mimba imetoka. Anaugulia, anaulizwa, watu wanambeza. Bado tu. Watoto bado. Unaitwa mama nani? Wanamziaki, wanambeza. Niacheni. Mungu akainua imani yetu kama alivyoinua ya kwake.
Amina.
Unabezwa, ndio umetoka, ndio unaugulia, mimba imetoka. Unalia, alafu unaitwa mama nani? Mtoto wako anaitwa, una watoto wangapi sasa hivi? Mbona hatujui unaitwa, mbona unaitwa tu bado Mary? Leo anaitwa Mama Nathan. Yesu!
Amina.
Leo anaitwa Mama Nathan. Leo anaitwa Mama Nathan.
Amen. Amina.
Yuko afutaye machozi. Yuko anayerejesha miaka ya watu. Usiogope unayapitia. Kama alitenda kwake na kwako atatenda.
Amina.
Wewe kuna kudhihakiwa lakini usiogope. Fika mahali kwa mtumishi na kwaje. Mafuno yanatoka hapa ni makubwa, ni makubwa ya kukatisha tamaa. Yaani ni makubwa. Ni makubwa. Lakini tunamwambia Mungu, Fika mahali tunashauriana jamani. Sasa tufanyaje huyu mtu? Ukimwambia hebu jaribu fanya hivyo, mtumishi, Mungu hapa atafanya. Mimi namwamini huyu Mungu hapa. Huyu Mungu atatenda. Akaambiwa na uvimbe, nikamwambia wai. Kaenda akapima, akaambiwa na uvimbe itabidi fanasema ni mjamzito. Inataka uvimbe utolewe. Sasa inatolewaje na mtoto ndio yuko kwenye kizazi? Tukalia mbele za Mungu tukamwambia, wewe acha kukatishwa tamaa, mna uvimbe utakaa na hapo na mtoto yupo. Wewe endelea kunyamaza. Mbona leo ni mzima na uvimbe hujatolewa?
Amina.
Mbona analewa na mtoto?
Amen.
Kwa hiyo usione tunafurahi ukasema ina maana watu kwa kuwa na mtoto ndo nini? Ndio kwa tunafurahi kwa sababu tunajua mahali alipotoka, alipopita na kupita, Dhihaka za hapa na pale, bezo akashifiwa. Leo Mungu amempa mtoto, tena mwanamume, tena anaitwa Nathani.
Amina.
Wewe pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Karibu malizia utakao malizia, maana nimebeba asilimia yote. Mchungaji una la kusema? Mpe mchungaji naye bwana. Tuko tukibebana hapa na watendakazi baadhi wawili, binti Yesu atasimama na mwingine atasimama tu shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Zima tushuhudie
Kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa maajabu mno.
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu Mary kweli amepita mapito magumu, lakini huyu Mungu hajawahi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaomba, kuna siku tulikuwa tumekaa hapo ofisini na mtumishi tunaomba hitaji. Kwanza kipindi hiyo ndo ametoka sasa kwenye tatizo, ameharibika mimba miezi 5, sasa amebaki ndo tunaomba sasa, amemwambiwa apumzike kwanza. Wakati tunaomba mimi nikaa nimefunga tu macho nikamwona ameshika mtoto wa kiume magotini. Mtumishi niombee eti. Mtumishi akamwambia, tuombe tu Mungu atatenda. Lakini mimi nikamwambia mtumishi wala usiogope, mimi nimemuona ana mtoto wake wa kiume tena amemshika magotini kafanana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu leo nikimwangalia yule mtoto mpaka masikio nikasema kweli Mungu asemagi uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwali wangu naye ananiambia, mama, wakati nilikuwa nimekaa tu hivi nafunga macho namuona Mary anashuhudia madhabahu na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kipindi anapitia mapito nikamwambia Mungu, najua hujawahi kusema uongo.
Kabisa kabisa.
Hata kama anapita sasa hivi kwenye mapito ni unamtengeneza, lakini kile ulichokisema lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu kila alichokisema, alichoonyesha kwa watumishi wake, leo tumeshuhudia kwa macho ya kwamba imetokea.
Leo kimetimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Ninakutia moyo mtu wa Mungu ambaye labda kuna mapito umepitia mpaka ukakata tamaa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutendea hata kama si uzao, hata kama kuna jambo umelifanya ukakwama, umefanya ukakwama, usikate tamaa, endelea, maana iko siku itakuwa ni jambo ambalo la kushuhudia na la kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa mambo haya aliyoyatenda, na tunamshukuru sana Mungu kwa Mary ni amefunga harusi, alianza mwali wangu na Mungu akatupa mtoto wa kiume, akafuatia Mary kwenye madhabahu. Si kama watoto wapo wanazaliwa wapo, lakini walioanzisha huduma hii alikuwa ni mwali wangu, akafuata Mary, na Mungu ametuzawadi majembe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa watumishi wa Mungu watakaobeba injili kimataifa ya international upatanisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama sasa hivi bado ni wadogo, lakini wakati wakikua hiyo kazi yao ndio hii, maana ni waanzilishi wa huduma hii. Watapeleka injili Marekani, watapeleka Ulaya, watapeleka kila mahali, maana ni watumishi wa Mungu na jina limetoka madhabahuni.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata alipojifungua mwali wangu, nilikuja mahali hapa, mtumishi akasema Mungu amesema aitwe Joshua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Najua Joshua kwenye Biblia alisimamisha jua, akawaambia Mungu simamisha jua mpaka nimalize vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe watamwambia Mungu Yesu atarudi mpaka watu wa Mungu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaamini watumishi wa Mungu wamezaliwa kwenye madhabahu, hawatakuwa watu wa kawaida.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Na tulimpata mtoto mwingine Sara dada yao kwenye madhabahu, jina likapatikana hapa. Amina, shuhudia.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina sana.
Hakika Mary ni jasiri.
Sana.
Yaani ni jasiri zaidi ya jasiri.
Sana.
Yaani mimi Mary namjua kitu kama miaka 8 9 hivi. Ninamjua akiwa yuko kwenye uchumba. Yaani kwanza alikuwa na changamoto, lakini alikuwa ni jasiri ambaye kushuhudia unasikia kuinuka kiimani. Nilipofika mahali hapa nikakuta tena amefunga ndoa, lakini anajaribu kubwa la kutokupata mtoto. Yoyote ambaye ameolewa anajua kukaa kwenye mji wa watu bila mtoto ni changamoto gani anapitia. Hata wasipokusema kwa kuambia, lakini moyoni mwako utakuwa unajua tu kwamba kuna jambo wanaloliongea. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mungu kumpa Mary mtoto, tena mtoto ambaye ameitwa kwa jina la madhabahuni. Siku tulipokuwa kwenye maombi mahali hapa ile mwezi wa kwanza, tulikuwa tunamwombea Mary mahali hapa, Mungu akasema anamzaa mtoto wa kiume tena na jina lake lipo.
Amina.
Nikatamani mtumishi atamke lile jina, lakini naona ilikuwa ni siri ya Mungu kwanza. Alitusurprise tuje tuone baadaye.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mary amevumilia. Yaani amevumilia, amekuwa na ujasiri mkubwa, amekuwa na imani kubwa ya kumtegemea Mungu wa madhabahu ya upatanisho. Na Mungu wa madhabahu hii asemagi uongo. Lile alilolisema kweli amelitimiliza. Tumemuona Mnathani hapa aliyekuwa anategemea Mary atapakata, Mary anapakata.
Amen.
Najua wengi walimsema mabaya, lakini sasa Mungu amempa jina la sifa.
Amen.
Mungu amempa jina la sifa, yani ambao hawakutegemea sasa wanaaibika. Kwa hiyo mimi ninamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo Mary kwanza ana imani.
Kabisa.
Mungu aendelee kumpa imani kubwa zaidi. Yaani Mungu aendelee kumpa imani kubwa na ampe watoto wengi, ili wale waliokuwa wanambeza Wamtukuze Mungu wake. Maana hapa ni Mungu anatukuza wala sio mtu mwingine, ni Mungu peke yake.
Amina. Kabisa kabisa. Amen.
Kweli ninamtukuza Mungu sana, ninamrudishia sifa, heshima na utukufu, maana hakika Mungu wa madhabahu hajawahi kusema uongo.
Amina.
Sifa na utukufu ninamrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Tena wazee sikae sana, wakifikisha miaka miwili mwingine mwingine.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Mimi narudi pale kwenye mafunuo, kuna kipindi alikuwa anaambiwa nani, mtumishi akasema sasa hivi msimwambie tena atakayetokea.
Kabisa.
Maana alikuwa anatokea makubwa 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 sana. Akasema mtumishi msimwambie tena. Yeye anakuja huku kambi tunaomba naye hilo hitaji lake, tunasema tu kuna mtu Mungu alisema tukatae hivi na hivi. Mtumishi anasema msimwambie. Tunaomba pale na yeye analiombea hilo hitaji. Amina. Yaani tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kweli ameonyesha ni jinsi gani alivyo jasiri na ni jinsi gani anavyomtegemea Mungu bila kutetereka.
Amen.
Ingelikuwa ni mwingine angeanza kwenda huku na huko na huko kutafuta tu, lakini alisimama na Mungu wa mahali hapa.
Kabisa kabisa.
Alikuwa
Amina.
Amina sana.
anataka hivi Mungu wa mahali hapa ajulikane, ajue yule Mungu ambaye amemtendea.
Amina.
Na sasa Mungu ametenda kwa ukubwa. Usione tunafurahi ukasema labda hao watu ni wamechanganyikiwa ni au ndio ibada zao ziko hivi.
Sana.
Hapana. Tunaenda kwa Roho Mtakatifu vile anavyotaka, na pia hichi kingine ni kama surprise kwetu, Mungu ametufanyia. Kwa hiyo sisi tunafurahi mtu akibarikiwa kitu tunafurahi kwa sababu tumepita naye mapito mengi sana. Lakini siku ya leo Mungu amemuinua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina sana. Amen.
Amen.
Mpe Majeska.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amina sana.
Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Naitwa Upendo Pasco au Mama Jessica. Namshukuru Mungu sana. Mimi mwenyewe kweli tangu nimjue Mary, sasa alikuwa yuko single tu. Tena ni mvumilivu huyu dada.
Sana.
Mungu akubariki sana Mary.
Amen.
Yaani kwa uvumilivu wako wote ukiwa binti, ukiwa msichana miaka yote umevumilia mpaka Mungu akakupa mchumba, baadaye mchumba mume. Na baada ya mume basi ikawa changamoto ya uzao, Mungu amekupa na mtoto.
Amina.
Sio mtoto tena, atakuwa ana watoto.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atampa mara kadhaa kadhaa huko atakavyotaka idadi yake.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana Mary.
Amina sana.
Tena Mama Nathan. Mungu akubariki Mama Nathan.
Amina. Amina.
Tena sana kwa uvumilivu wako huo na kwa uvumilivu huo na kwa kumpenda Mungu sana. Hukutaka kurudi nyuma, hukuangalia maneno, hukuangalia changamoto wala kuangalia mambo ya dunia hii.
Kabisa.
Ulimtegemea Mungu wa madhabahu hii. Mary amepata mume kupitia madhabahu hii na ndoa yake ikafungwa mahali hapa, tukala na kufurahia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana kutia moyo na wewe kijana ambao unasema umri unaenda, sijui nimechelewa kuolewa, sijui kuoa. Hujachelewa. Nyenyekea kwa Mungu, atakupa kwa wakati na majira, tena itakuwa ya kwako ya utukufu ambao sio wa kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni hayo tu. Nampongeza Mary kwa
Watu wamalizi eti. Yaani ni raha. Mpe tu maiki sasa.
ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena, amenipa kibali. Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Pili namshukuru mtumishi kwa kunibeba maana hakuchoka.
Amen.
Tatu nawashukuru wale watu wote walioniombea kwa sababu kipindi hicho nilikuwa napitia wakati mgumu. Haikuwa rahisi kumuelezea mwanadamu kwa mtu ambaye hajapitia changamoto, ataona kama vile ni hadithi. Lakini kwa mtu ambaye ashapitia hii changamoto ukimhadisia atakwambia nyamaza, ninaijua. Nilipita mapito mengi, mtumishi ameongea. Kweli kuna wakati nilienda nikaonana na Gaina, akaniambia kapiga ultrasound, nikapiga ultrasound, ikaonekana mlango wa kizazi kwamba nikibeba mimba zitakuwa zinaporomoka. Nikatoka huko nilihisi kuchanganyikiwa, nikaja kwa mtumishi nikamwambia mtumishi, hebu tumuulize Mungu kama hichi kitu ni kweli. Tukamuuliza Mungu, Mungu akasema ndivyo ilivyo, lakini mwambie aniombe mimi nitamponya. Niliendelea na imani hiyo, nikawa namwambia mtumishi, kwetu hakuna mtu ambaye alishawahi kushonewa kizazi, na sitaki aibu, nimeamua kumtumikia Mungu, sitaki kwenda kuteseka Mount Meru na watu ambao hawakumwamini Mungu. Niling'ang'ana mpaka mafuno yakatoka. Mtumishi akaniambia niombe siku 30 ya kufuta hilo bango la kwamba nifute roho ya kushonewa, kwamba sitashonewa, sitameza dawa zao wala sitachomwa sindano zao.
Nilifuta, ikafikia wakati Mungu akaniponya. Hapo nilikuwa nimeweka nadhiri. Nilivyofikisha miezi mingapi nikamwambia mtumishi, namuomba tu Mungu anisaidie nitatue hii nadhiri mapema, maana sitaki mpaka nijifungue, kwa sababu ni kitu ambacho nilishamwambia kwamba Mungu akiniponya nisiposhonewa nitatoa kiasi fulani.
Amina.
Na ilifikia wakati kweli nikamfuata mtumishi nikamwambia kweli nina shida, lakini nadhiri kwanza.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa yote alionifanyia. Ni kweli fedheha, aibu zilikuwa nyingi. Tulikuwa tukiongozana na Judy tukifika Moshono, namwambia mimi sishukie hapo, na simwambii sababu, ananiambia kwa nini? Namwambia mimi kuna mtu naenda kumuona. Lakini nilikuwa sitaki kupita ile sehemu kwa sababu watu wengi wanamfahamu nani, mume wangu. Kipindi hicho nilikonda, nikawa mweusi, ukijumlisha tena na huu urefu ukawa ni mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu ukiniponya nitaenda kutoa ushuhuda mbele ya madhabahu. Maana kuna watu wengine wanakata tamaa. Na nilikutana tu na watu wengi, mara wengine wananiambia nenda Dar es Salaam kwa Mwamposa, nenda kwa mtumishi fulani. Nikamwambia Mungu ni mmoja. Kama Mungu hataki kuniponya, aibu zitabaki kuwa kwake. Nikamwambia mtumishi, yani mpaka kuna wakati ilifikia stage nikamwambia mume wangu, maana ilifikia stage nikawa naona kama vile namtesa mume wangu. Nikamwambia mume wangu namba za siri hizo hapo. Nikawa sina hata hamu tena ya kufanya kazi. Na ndio kipindi hicho mtumishi mafunuo anatoka ananiambia kataa kufunga maduka yako ya dawa. Ni afadhali upambane nayo kuliko kwenda, na hata kama ukienda kuuza vitunguu havitanunuliwa. Kwamba fanya hicho hicho ambacho Mungu amekusudia. Tulienda, nikamwambia mume wangu hata kama ukinunua samaki, leta nyama kila siku, nitakupikia wewe, lakini mimi usinihesabie, maana mimi sioni raha ya kwenye ndoa. Ilifikia stage mtumishi nikamwambia mtumishi, kwa sasa kwa nini Mungu akaruhusu nikaolewa? Kama sasa alijua kwamba nitapitia matatizo yote, kwa nini aliruhusu nikaolewa? Mtumishi akaniambia usiseme hivyo. Ikabidi sasa nawe narudi tena nyuma, namwambia Mungu nisamee, maana sasa mimi ni mwanadamu. Yote kwa yote namshukuru Mungu, hata kama nikisema nielezee nahisi sitamaliza, lakini heshima na adhama zibaki kwa Mungu aliye juu, maana yeye ndo amefanya.
Amina. Amen.
Amina.
Ni kwa Bwana Yesu.
Amen.
Na mtoto atawekwa wakfu basi.